Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Huu ni mstari ambao umezoeleka kwenye vinywa vya watu wengi, kwenye mabango mengi. Ukiingia nyumbani kwa watu wengi utakutana nayo maneno. Lakini sidhani kama watu huwa wanalichukulia kwa uzito. Je, huwa wanamwita na kumsikia Mungu akiitika? Je, huwa wanayaona hayo mambo magumu makubwa ambayo Mungu anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua? Watu wengi wanamwogopa shetani kwa sababu hawajampa Mungu nafasi awaoneshe mambo makubwa magumu wasiyoyajua. Nakumbuka mifupa ya Elisha ilikaa kaburini, lakini ilikuwa na nguvu za Mungu. Tumkumbuke mzee wetu, mzee Moses Kulola. Kuna wakati alipotoka jukwani, watu waliposimama juu ya jukwaa alilokuwa akihubiri, walipokea uponyaji. Walipogusa mbao ambazo aligusa wakati anahubiri, walipokea uponyaji. Hebu angalia haya yalivyo ni mambo makubwa tu magumu ambayo Mungu anayatenda. Hao ni mifano tu ya watu waliomwita Mungu. Je, wewe huwezi kumwita Mungu? Ipo nguvu inaweza kuzuia utendaji wako wa kazi kwa sababu hujamwita Mungu. Lakini ukimwita Mungu, anasema nitakuonyesha mambo magumu ambayo hujawahi kuyaona. Nyakati zozote zile, jifunze kumwita Mungu. Inawezekana unapitia wakati mgumu, huoni mbele. Nataka nikutie moyo kwamba mwite Mungu. Wewe mwenye shauku ya mguso wa Mungu, mwite Mungu. Mungu ataitika ukimwita. Atakuonekania tu, nina uhakika huu. Atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ataponya majeraha ya moyo wako, atainua. Kama Mungu kwa nguvu zake aliinua viwete walipomwita. Anasema Yesu, Yesu niponye, akawaponya. Alipoitwa aliitika. Ataponya hata viwete leo. Unataka Mungu aonekane kwenye huduma yako, mwite, ataonekana. Atakuonyesha mambo makubwa. Sehemu nyingine kwenye Efeso 3:20 anasemaje? Ufanya mambo makubwa kuliko hata yale tunayodhani. Atainua na kuimarisha uchumi wako. Wewe mwite tu, madam Mungu amesema anajishughulisha na mambo yetu. Ni yeye anayesema niite. Mungu anataka umwalike kwenye ndoa yako. Anataka umwite kwa ajili ya huduma yako. Ni kanuni yake, mwite yeye aitike. Unataka kuona nini kwenye maisha yako? Mungu anakupa nafasi ya kubadilisha maisha yako endapo utamwita. Ukimwita hautabaki vile ulivyo, atafumbua macho yako uone mambo makubwa, uone mipango yake. Kuna wakati unapoomba ndio unagundua mapenzi ya Mungu. Kwa nini umemwita naye anajaribu kuitika kwa viwango ulivyo zaidi ya vile ulivyofikiria. Vikwazo unavyopitia ni shetani anajaribu kukuondolea focus ili usimwite Mungu. Shetani anapambana asikupe nafasi ya kumwita Mungu. Unaweza kupata nafasi ya kuimba, ya kuhudhuria harusi, kwaya, kwenda kwenye sherehe mbalimbali, kufanya hivi na vile, kuona wagonjwa, kufanya mambo mengine mema kabisa. Lakini anaogopa pale unapokaa kwenye utulivu ukasema, Mungu ninakuita. Nataka uitike, nataka uonekane. Huo ni wakati ambao shetani huwa anapambana nao. Ndio maana watu wengi hawapati muda wa kuomba, wa kumwita Mungu. Unarudi nyumbani umechoka. Unaamka asubuhi unaona umechelewa kazini. Haupati muda. Wiki inapita, mwezi unapita, mwaka unapita, haujawahi hata kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Jiwekee nidhamu ya ratiba ya kuongea na Baba. Maombi siku zote yanahitaji nidhamu. Weka ratiba. Yapo matendo makuu Mungu anataka kuonyesha. Zipo kazi nzito Mungu anataka kukutumia wewe. Muite naye ataitika.